Pale unayo kompyuta yangu? Hii ndiyo BOQ ya mkandarasi aliyoshinda. Naiona, nitakuonyesha uione vizuri. Bilioni ngapi? Grand total.
Bilioni 5 Ya bilioni 6 milioni 716 mia nne tisini bilioni 6 milioni 700.
Soma hapa chini. Bilioni ngapi? Ulisanifiwa, ikatangazwa tenda, wakaja kuomba kibali wizarani. Mimi kwa kufuatilia nikasema hapana, hicho kibali sio sahihi, nataka nione BOQ. Nikaona BOQ ikaja gharama ya takriban bilioni 6.7. Mimi nikafanya mahesabu yangu haraka haraka, nikasema huu mradi hata bilioni 3 hauwezi kufika. Nikamleta mtaalamu hapa kutoka Moshi, nikamwambia nenda kapitie. Kapitia kila kitu, matokeo yake gharama aliyoleta ni bilioni 2 nukta na kitu. Tukasema sasa, na mkandarasi akaenda mbali, akajaribu kutaka kumhonga mpaka yule aliyokuja kufanya hii kitu, kwamba bwana, jaribu chukua hela ulete bei hiyo hiyo. Alijaribu kumhonga yule mtu, kwa sababu mnawasiliana naye, akanipigia simu, Mheshimiwa Waziri, mambo. Nikamwambia sisi tunaenda kuwasaidia Watanzania, lazima bei ishuke. Na mkandarasi aliyoshinda hii anaitwa STC.
Sawa sawa.
Unamfahamu au hukumsikia wewe?
Ya, mimi nilimsikia lakini sikuwa Doe, yaani Doe alikuwepo huko.
Ulimsikia? Mimi lakini ulimsikia.
Ya, nilimsikia Si.
Anaitwa ST. Unamfahamu STC?
Na mimi nilikuwa simfahamu ila.
STC mimi namfahamu sana. Nimekaa wizara moja, wizara ya maji mwaka mmoja na nusu, ndio ameshinda kwa bilioni 6.9. Sasa hivi tunapozungumza, kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, tutaujenga mradi huu kwa bilioni 2.08. Hata ikiongezeka bilioni 2.5 sio tatizo, lakini yule alitaka kutupeleka bilioni 6. Na nyinyi wengi mlishakubaliana, mnaanza kubageni, mnaanza kubageni, yote nilijua. Nikasema kama mimi waziri, nyinyi zungumze naye, lakini huu mradi hausainiwi. Umenielewa bwana?
Nimekuelewa.
Sikulaumu, nalotaka sasa hivi tujifunze hii miradi tujenge kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Makandarasi wameumiza sana Wizara ya Maji.